Habari yako? Jina ni nani haswa?
Mimi naitwa Julius Kadhuli.
Julius Kaguli.
Kadhuli. Kadhuli.
Julius Kadhuli. Bwana Julius Kadhuli, mimi kwa majina naitwa Abud. Wengine wanajua kwa jina la Sheikh Abud.
Sheikh Abud.
Nadhani katika eneo hili ndugu yangu na unayotutizama huyu ndugu yetu Julius Kadhuli katika eneo hili la msikiti huu wa Mahuru hapa huyu ndiye yule aliyepatikana na vijana na akavamiwa. Hebu tupe tu kwa kifupi wa maelezo ilikuwaje kuwaje mpaka ukawa ni mwenye kufanyiwa mambo hayo, ulishikwa na vipanga na
Kisu. Mimi wakati ilikuwa tarehe 8 siku ya Jumapili, nilitokea hii kichochoro ya hapa nikiwa napandisha hivi. Sikujua kama kuna mtu mbaya ambaye ananifuata nyuma.
Ndio.
Kufikia karibu na hii msikiti ndio vijana walinishika hapa.
Eneo hili hapa.
Hapa nikiwa naangalia huko.
Ukiwa unaangalia msikiti.
Nikiwa naangalia msikiti, pakatokea na mtu mmoja nyuma, yule mwingine upande hii. Nikawa saa hiyo nimenyang'anywa naenda hivi.
Ndio.
Kule kwenda hivi nikapata mtu ambaye anakuja msikitini, nataka kuomba msaada, akaona kama ambaye nataka kunyang'anya. Alafu sasa mimi nikakosa msaada, mimi nikaendelea na safari yangu.
Lakini ulielewa kwamba yule aliyekuwa yuaja msikitini alikosea na akaelewa kuwa hakukuelewa.
Hakunielewa kama nilikuwa naomba msaada. Pengine Sikumchukulia vibaya.
Kwa hivyo wewe pia hukumchukulia vibaya. Okay, kwa sababu bwana unajua kuuliza hivi, kuna wengine wameelewa kwamba wanaokwenda msikitini hawawasaidii wenzao.
Mimi siwezi kuelewa kama yule hakunielewa, lakini kulingana vile mimi nilimchukulia hakunielewa kwa sababu mimi nilikuwa naathirika saa hiyo kwa macho.
Okay, sasa ndugu yangu Julius, hebu tueleze haswa kitu ambacho ulichukuliwa wewe. Ilikuwa ni kitu gani na gani, gharama zake haswa ilikuwa ni?
Vitu vyote ilikuwa kwa mfuko wangu, kitambulisho, kadi ya simu, simu zote zile nilikuwa nazo kwa mfuko zote zilienda. Funguo za duka zote zilienda.
Ukikisia zote gharama ni ngapi?
Zile nikiangalia nikikaribia ile gharama yake, kwa sababu zile funguo mpaka ununue zile kufuli zote za duka zile nilikuwa naenda kufungua, na zile vitu ambayo nilikuwa nayo nikiangalia ni kama kitu imeenda kama 3,500 kitu kama hiyo.
Okay. Kwa hivyo sisi haya masala tuliyozungumza na tukaonesha hapa kuna hizi kamera za barabarani hizi sisi kamera, kuna watu ambao walitutizama tukiyazungumza haya, na kwa hizi medias tukaeleza hili jambo na kuna watu waliathirika, na kuna mtu katika watazamaji wetu wametoa zile gharama Ya gharama zote ambapo kwamba ni 7,000 hizi hapa.
Zile gharama zote. Maana hizo kulingana zile mpaka nikaenda hospitali.
Ndio.
Hiyo gharama zote mimi nilikuwa nimeulizwa na
Hii sisi tutafanya kulingana na ule mtazamaji alivyoathirika na hichi kisa na kusikitika vile. Kwa hivyo yeye ametoa ni kama sadaka yake kama Muislamu, kama mafundisho ya Prophet Muhammad ametufundisha kwamba wakati mwenzetu yote si Muislamu tu bali ni mtu yote katika wenzetu ikiwa ameathirika tuweze kumsaidia. Kwa hivyo hebu zihesabu mwanzo hizi.
3, 4, 5, 6, 7, 7 na 700.
Kwa hivyo ni 7,700. Sasa hizo 7,700 hatukutoa sisi. Sisi tulizungumza tukasema ule usawa wa Kiislamu ifanyike namna gani. Lakini kuna mwenzetu ambaye mashallah ametuonyesha moyo zaidi na tumshukuru katika hawa watazamaji wetu kwamba yeye ameathirika na haya mazungumzo na ameathirika na kile kisa, kwa hivyo ametoa hiyo kama sadaka yake.
Asante. Mimi nasema na shukrani kwa sababu hiyo ni kitu ambayo inaweza kupata mtu yote yule, si Muislamu si Mkristo, lakini ni ile tu kitu ambayo inategemea wale watu wakipatikana waangaliwe ile hali yao.
Kwa hivyo ni lazima sisi kama binadamu tuwe tusaidiana.
Tusaidiane.
Lazima binadamu wote tusaidiane pasi na kutizama dini wala upande fulani wala rangi wala kabila.
Dini ama
Lazima binadamu wote wasaidiane. Ndugu yangu Julius, pole kwa mkasa wote.
Asante.
Na iwe ni funzo kwa kila mtu ambaye atafikiwa na janga hili, tuwe tutasaidiana.
Asante.
Na usione kwamba mwenzako hakukusaidia kaingia msikitini ukauchukulia kwamba ndio Uislamu vile. Uislamu ni lazima watu wasaidiane.
Ni kweli. Mimi nakubali hiyo kulingana na dini vile zinatueleza usije ukawa mwenzako anadhurika alafu ukamwelekeza.
Asante ndugu yangu, shukran.